Everybody, shalom kila mtu ambaye ananitazama na kusalimu sana katika jina la Yesu. Na mshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi nyingine ya siku ya leo kwa ajili ya maombi ambayo tunaendelea nayo mfululizo kuanzia Jumatatu na kilele chake ni Jumamosi. Jumamosi ambayo tutakuwa tunaomba kila siku muda kama huu. Mahali popote unaponitazama, nichukue nafasi hii kukuomba sana uweze kualika watu wawili watatu kwa kushare video hii au matangazo haya ili aweze kuwafikia wengi. Na kwa neema ya Mungu leo Mungu ametupa nafasi ya kuomba kwa ajili ya uzao wa familia yako. Uzao wa familia, uzao na familia, uzao wa familia. Ninajua ni moja ya maombi ambayo watu wengi wamekuwa wakiyaomba, hasa wale ambao wako ndani ya ndoa na wale ambao wanasumbuka kwenye eneo la uzao. Kwenye eneo la uzao una changamoto, na changamoto hiyo pengine siku ya leo ikawa ndiyo siku ambayo Mungu anaenda kujibu maombi yako. Kwa hiyo sitakuwa na muda mrefu hapa, tutakuwa tuna lisali moja. Muda huu ninakuomba sana, popote unaponitazama, kwa neema ya Mungu usije ukaondoka mbele ya simu yako, mbele ya kile chombo ambacho unatumia kuangalia maombi haya au kushiriki maombi haya. Kwa wale ambao mnanitazama Facebook, mnanitazama Instagram, naomba alika watu wengi, share kwa namna isivyokuwa ya kawaida, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nimepokea message nyingi sana kutoka Instagram, kutoka Facebook baada ya kuambia watu watume eneo ambalo unataka Mungu aguse uzao wako. Na nimegundua kwamba watu wengi wanateseka na wanapitia changamoto. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa ni miaka 3, wengine miaka 10, wengine 20, lakini hawajajaliwa kupata watoto. Na wengine wakishika ujauzito, ujauzito unatoka. Wengine ni shida hiyo hiyo ya uzao, lakini katika tumbo la uzazi, uvimbe, maumivu na changamoto mbalimbali ambazo zimekumbana nao. Kwa hiyo ni eneo la uzazi, lakini wengine ni kuhusiana na uzao wao, maanisha watoto. Una watoto kwenye familia lakini umekuwa ukipitia changamoto, umekuwa ukipitia changamoto mbalimbali, watoto kuwa walevi, mtafaruku ndani ya familia, magomvi na mambo mengine ambayo yameleta changamoto nyingi sana kwenye maisha ya familia nyingi. Tunapoenda kuomba usiku wa leo, tunaomba rehema na toba za Mungu, Mungu wetu aliye hai, ziwe juu ya uzao wetu na familia zetu. Mengine unaomba lakini ulikuwa hujui namna ya kuomba. Leo nitakuongoza nikiwa kama kuhani wa zamu mbele yako, Apostle Emmanuel Malisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukualika na naomba ushare maombi haya, kualika watu wengine waweze kushiriki katika maombi haya. Na leo sitakuwa na mambo mengi kwa sababu tukianza kuzungumza kuhusiana na familia kuna a lot of things. Kuna mambo mengi sana ambayo yatahitaji tuyazungumze. Mambo mengi sana ambayo tutahitaji kuzungumza kuhusiana na familia. Pendo, Mungu akubariki sana. Niangalia kutoka Instagram. Na wewe kama unaniangalia please kutoka Instagram ama Facebook, naomba nichukue dakika 2-3, ingia, share, alika marafiki kwa namna ambavyo Bwana atakuwezesha wewe kufanya. Alika watu wengi zaidi, waambie Apostle tayari yuko live na tunaombea uzao wetu na familia zetu. Familia ndiyo mwanzo ambao Mungu aliweka kwa ajili ya maongezeko na utawala katika dunia. Mungu aliwaza na akasema, mtu utamwacha baba na mama yako na utaambatana na mkeo, mtakuwa mwili mmoja. Kama hujaoa basi uko ndani ya familia ambayo wewe ni mtoto. Pengine unaishi na baba na mama na unajua changamoto mbalimbali ambazo familia yako inapitia. Changamoto za kiafya, changamoto za kiuchumi, changamoto za kielimu, Changamoto za nini? Za magonjwa, mauti na mambo mengine kama haya. Tunapoenda mbele za Bwana, hatuombi tu kwa ajili ya mume na mke. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba kwa ajili ya uzao wetu, familia uliotokea. Ziko changamoto nyingi ambazo zimekumba familia nyingi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba nimekutana na message nyingi leo, watu wametuma nyingi mno WhatsApp wakisema, Apostle, naomba uombe kwa ajili ya so and so and so. Siwezi kutaja kwa sababu ni siri za watu, ila tutakapoendelea kuomba nitakuwa nataja vipengele kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia wewe kuiombea familia yako, na ninakuahidi kwa jina la Yesu, familia yako itavushwa, familia yako itafunguliwa. Kila aina ya changamoto ambayo mnapitia, Bwana anaenda kuiondoa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unaniamini, naomba ucomment hapo chini uandike, Bwana ninaomba uifungue familia yangu usiku wa leo. Bwana ninaomba uifungue familia yangu usiku wa leo. Unapofungua wengine, fungua na familia yangu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa tunapoenda kuomba katika vipengele mbalimbali, kipengele cha kwanza ni kipengele cha toba. Tutaomba toba na rehema na nitakuongoza katika maombi hayo. Lakini tunaenda kuomba Mungu akupe kitu kinachoonekana, hasa wale ambao mmeomba Mungu kwa muda mrefu kwa habari ya kupakata watoto na hamna watoto, kwa habari ya kuoa na kuolewa na bado hiyo fursa au huo mlango haujafunguka. Wengine mnasumbuliwa na ugumba na utasa. Shetani amevamia matumbo yenu ya uzao, leo yanaenda kufunguka katika jina la Yesu. Na kama una maumivu kwenye tumbo la uzazi, ni kuombe, andaa maji, andaa maji. Mwisho wa maombi haya nitaombea maji yako, utayashika na utakunywa. Kama kuna kifungo chochote kwenye tumbo la uzazi, kuna uvimbe wa aina yoyote kwenye tumbo la uzazi, unaenda kutoka usiku wa leo, saa hii, saa hii. Sasa Mungu wetu ni Mungu anaweza, na miujiza na ishara vitaenda kutokea katika mji wako. Iwe unaumwa, iwe unautasa, andaa maji yako. Nitaenda kuomba na Mungu wa mbinguni atakufungua hakika, na utapakata katika jina la Yesu. Lazima umpakate Samueli wako in the mighty name of Jesus. Kama ni mitafaruku ndani ya familia inaenda kukoma. Kama ni kutokuelewana inaenda kukoma. Uchumi uliosumbua familia for long time unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa, vifo vya ghafla in your family vinaenda kukoma katika jina la Yesu. Ni wakati tunapoenda kuombea familia zetu na Mungu ataingilia kati. Kila ambacho shetani amekipanga na alikiweka mitego yote ya uovu inaenda kuteguliwa usiku wa leo in the mighty name of Jesus. If you believe, say it amen. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo ombi la pili ambalo tunaomba kwa ajili ya familia ni Mungu akupe kitu kinachoonekana, ishara ya muujiza na kicheko in your family, na nitakupa maandiko, tutasimama nayo na tutaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombi la tatu, unamwambia Mungu akuangalie kwa jicho lake la upendo na huruma. Kwa wewe ambao unapitia changamoto ya uzazi for long time, kwa wewe ambao unasumbuliwa na tumbo la uzao kwa muda mrefu, Mungu akuangalie kwa jicho lake la upendo. Umenielewa mwana wa Mungu? Kama unanielewa sema Apostle, ninakuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini tutaingia katika vipengele vingine vya kufuta maneno mabaya uliojitamkia na uliotamkiwa na watu kuhusiana na eneo la uzao. Watu wengi au familia nyingi zinapitia changamoto ya uzazi kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa, laana zilizotamkwa, au maeneo wanayokaa yaliachiliwa maneno mabaya yasiyoruhusu au yaliyoruhusu madhabahu ya shetani inayosimamia watu wanaoishi eneo hilo wasipakate watoto wao. Watu wanaoishi maeneo hayo wasiwe na maendeleo, kuwe na ugomvi, kusiwe na watu waliosoma in your family. Ni kwa sababu ya maneno yaliyosimama katika ulimwengu wa roho yanayozuia familia yenu kuinuka. Lakini usiku wa leo Mungu anaenda kuachilia neema na familia yenu itafunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama kuna maneno yaliwekwa au maneno yalitamkwa, yanafutika katika jina la Yesu.
Kumbuka Isaya 7:7 inasema, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitafanikiwa. Maneno yote ya adui hayatasimama na wala hayatafanikiwa in your family. Somebody say amen. Somebody say amen. Tutaenda kuvunja vizuizi vya kila aina katika eneo la uzao wa tumbo yako, uzao wa tumbo lako, uzao wa viuno vyako, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, uliyeingia katika live hii, uliyeungana na mimi katika ibada hii, uliyeungana na mimi katika maombi haya, kila kizuizi ambacho adui amekiweka katika tumbo la uzao wako, kizazi chako, kiuno chako, anaenda kukiachia katika jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Bwana lazima ling'olewe katika jina la Yesu. Kama uko tayari, type niko tayari, niko tayari apostle wa Bwana. Andika niko tayari mtume, niko tayari kuhani wa zamu, niko tayari mtumishi wa Bwana. Na tunapoenda kuingia katika maombi, nitoe tena rai hii, niombe tena, naomba ushare, share na watu matangazo haya, share na watu maombi haya, na naamini yatabadilisha mtazamo wako na yatafungua kila kifungo unachopitia katika maisha yako. Nataka nikueleze jambo moja. Mungu aliyenituma usiku wa leo ni Mungu yule yule ambaye alimpa Sara mtoto katika uzee. Ni Mungu yule yule atakayekupa wewe mtoto wakati umekosa mtoto miaka 3 au 4 au 5. Mungu aliyempa Raheli watoto ni Mungu yule atakayekupa wewe pia mtoto. Mungu yule aliyempa Hana mtoto ndiye Mungu yule yule atakayekupa mtoto usiku wa leo. Ndio yule yule atakayeondoa changamoto ya uzazi kwenye maisha yako usiku wa leo. Ndio yule yule atakayefuta laana ya maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye uzao wako usiku wa leo. Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anatamani na alitamka tuzae na kuongezeka. Uzao wako hautakuwa uzao mbaya. Uzao wako utakuwa ni mmoja uzao utakaoacha alama duniani, kama ulivyokuwa uzao wa Samueli, kama ulivyokuwa uzao wa nabii wa Bwana Samueli aliyepewa Hana. Somebody say amen. Kama unaamini sema amina, amina, amina. Andika, uzao wangu utaacha alama duniani kwa utukufu wa Mungu in Jesus name. So kama uko tayari, nataka tena ualike watu wawili au watatu. Share. Unapo share, watu wengine wakaja na wakaona na wakafunguliwa. Neema hiyo iliyowafungua itadumu katika maisha yako milele, wewe na uzao wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa usiku wa leo, kwa nini tunaomba toba? Tunaomba toba kwa sababu huwezi kujua, labda kuna maneno uliwahi kutamka au ulitamkiwa bila kujua, au ulifikiri na kuwaza. Katika moja ya maombi yenye nguvu katika ulimwengu wa roho ni katika kutafakari au kuwaza. Mawazo yana uwezo wa kupeleka picha au tafsiri fulani kwenye ulimwengu wa roho na yakavutia aina fulani ya roho kutokana na ulichokiwaza. Kuna mtu anaweza akasema mimi sintaolewa, au akawaza sintaolewa, sintakuja kuolewa na wala siwataki wanaume. Na inapofika mahali umesahau yale maneno, unataka kuolewa, lile neno linasimama, maana lile neno nyuma yake lilivuta roho fulani ikasimama katika maisha yako. Kumbuka neno la Mungu linasema, na tusimpe shetani nafasi. Msimpe shetani nafasi. Hii ina maana shetani akipewa nafasi ana uwezo wa kuitumia kwenye maisha yako, hata kama umeokoka, hata kama unaomba, kama ulimfungulia nafasi kwenye eneo lolote, aidha kwenye mawazo yako, kwenye mitazamo yako, kwenye maneno yako, ule mlango ana uwezo kuutumia na akasimama kama kizuizi kwenye maisha yako, ukashangaa wakati wa kuolewa umefika na huwezi kuolewa. Kila mwanaume anayekuja anapita anaondoka, anapita anaondoka. Au umeolewa lakini kwenye ndoa unasema sintakuja kuzaa. Kuna neno limesimama linasema hamtapakata, hamtakuwa na watoto. Au mkiwa na watoto mnakuwa na watoto wa sampuli fulani. Lakini nataka nikwambie, katika mikono ya Bwana kuna uzao ulio mtakatifu ambao unaenda kuachiliwa katika tumbo la mtu mmoja anayenitazama, unaenda kuachiliwa katika kiuno cha mtu mmoja anayenitazama, na hautazaa uzao wa kishetani wala uzao wa nyoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbinguni anaenda kukuinua. Na watu wengine hamzai au hampati uzao kwa sababu matumbo yenu yamewekwa kwa wakati na majira fulani wa kupokea watoto wa aina fulani kwa ambao Mungu amewakusudia kwa kusudi maalum duniani, kama ilivyokuwa kwa Hana, kama ilivyokuwa kwa Elizabeth mama yake Yohana, kama ilivyokuwa kwa Mariamu. Kwa nini wale watu walitengwa kwa kusudi maalum? Pengine na wewe haujajua kwamba tumbo lako lilikwisha kuandaliwa kabla ya misingi ya dunia kuwapokea watu maalum maarufu. Maybe ni rais wa Tanzania, maybe ni nabii, maybe ni mfanyabiashara mkubwa. Siku utakapotambua kama Hana alipomlilia Bwana alisema, utakaponipa mtoto huyu ndipo nitakapomtoa awe madhabahuni pako, ndivyo nitakapomtoa awe sadaka, awe dhabihu, awe chombo. Utakapotamka maneno haya usiku wa leo, tumbo lako linaenda kufunguliwa na kila laana au kila maneno yaliyosimama hayatakuwepo katika jina la Yesu. Tumbo lako linaenda kufunguliwa na utapata watoto walio wakuu, watoto ambao wataacha heshima katika maisha yako, watoto ambao watalikuza jina la familia yenu, watoto ambao wataacha heshima katika familia yenu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama unanielewa sema amina, ninakuelewa Apostle wa Bwana. Popote unaponitazama, nataka uandae moyo wako, nataka uandae akili yako, nataka uandae nafsi yako, nataka uandae moyo wako kuingia kwenye maombi. Maombi tunaenda kuyafanya yatakuwa ni maombi ya turning around, yatakaoleta na kubadilisha mabadiliko makubwa sana in your family na hata kwenye uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana unanitazama kwenye familia yenu mna mambo mnapitia, mambo magumu ambayo mwanadamu huwezi mueleza mwanadamu yoyote. Unajua shida ambayo mnapitia, unajua mipaka mliowekewa, mnajua tamaduni na mambo ambayo yamekuwa yakiwashikilia kwenye familia yenu. Usiku wa leo tunapoenda kuomba kwa imani, mimi ninaamini katika kuomba kutoka katika vilindi vya moyo na kuweka alama katika kiti cha enzi cha Mungu. Tunapoenda kuomba, alama ile unayoenda kuiweka inabaki kwenye familia yako. Pengine wewe umezaliwa kama Musa, wewe umezaliwa kama Gideon, kuleta mapinduzi si tu kwenye familia hadi kwenye taifa, lakini adui alijua na akaiwahi familia yako. Ndio maana Wamidiani wamevamia familia yako, na familia yako inafanya vitu ambavyo sivyo ambavyo Mungu alivikusudia, kama nyakati za Gideon. Gideon alijikuta anapepeta ngano katika mashimo akijificha, ili hali yeye mbingu inamtambua kama shujaa. Pengine wewe ni shujaa wa familia yenu, lakini hujui kwamba Mungu alishakuweka alama. Haujui kama mbingu ilishakupiga muhuri. Usiku wa leo baada ya kuomba, Mungu atakupa kujitambua ya kwamba wewe umezaliwa ili kuvunja laana, kuvunja mipaka, kuvunja desturi, kuvunja kuta za familia zenu ambazo zimeweka kuizuia familia yako isiwe na ukuu, isiwe na utawala, isiwe na umiliki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Usiku wa leo ninataka tuingie kwenye maombi. Sema, Baba yangu, Baba yangu, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Tunapoomba maombi haya, e Bwana, ninaomba unitakase kwa damu yako. Ninaomba huruma yako e Bwana iwe juu yangu, mimi na familia yangu, mimi na uzao wangu. Kama ni mwanamke, weka mikono yako kwenye tumbo, na kama ni mwanaume, shika kiuno chako. Omba rehema juu ya tumbo lako. Sema, e Bwana, pengine nimetamka maneno mabaya, au nimetamkiwa maneno mabaya, au ninaishi juu ya ardhi iliyopokea maneno mabaya, na kuna madhabahu imesimama inayolinda na kutetea haki ya kutokuzaa kwenye mji, ya kutokupakata kwenye mji, ya watoto kuchanganyikiwa, ya familia kudumaa, ya kwenda kwenye utumwa usiokuwa wa kawaida, umaskini usiokuwa wa kawaida, aibu ya kupitiliza. E Bwana, ninasimama kwenye malango ya familia yangu usiku wa leo, kama ulivyoandika katika neno lako ya kwamba tuombe katika Zaburi ya 91 mstari wa kwanza inasema, E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, rehemu e Bwana familia yangu. Omba Mungu airehemu familia yako. Simama kwenye malango ya familia yako. Kama familia yako ni familia ya Malisa, taja familia ya Malisa, taja familia ya Lema, taja familia ya Maro, taja familia kule ulikozaliwa, kwamba usiku wa leo rehema ya Mungu iwe juu yenu, rehema ya Mungu iwe juu yenu, fadhili za Mungu ziwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kiasi cha wingi wa rehema zako e Bwana, futa makosa ya familia yangu, futa makosa na makosa ya familia yangu, futa maovu ya familia yangu, maana Bwana imeandikwa, na tukikaribia kiti cha rehema na neema ili tuweze kupata msaada wakati wa neema na uhitaji. Mungu, ninaomba kwa sababu familia yangu inakuhitaji, uzao wangu unakuhitaji. E Mungu wa rehema na neema, Mungu unayejibu na kuinua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha katika wakuu. Bwana, ninaomba kwa ajili ya familia yangu usiku wa leo. E Mungu, ninaisogeza katika mlima wa Bwana. Ninaomba rehema yako, ninaomba huruma yako, ninaomba fadhili zako, ninaomba msamaha wako juu ya familia yangu Elohim, juu ya familia yangu El Shaddai. E Mungu uliyemwaga damu yako juu ya msalaba, maana kwa kupigwa kwako ondoleo la dhambi limeondolewa. Pengine dhambi tunayopitia, magumu tunayopitia in my family ni kwa sababu ya vizazi vilivyopita. Bwana, ninaomba damu yako, damu yako inenayo mema kizazi cha kwanza mpaka cha nne na cha milele. E Bwana, futa dhambi ya familia yangu, futa dhambi ya ukoo wangu, futa uovu wao e Bwana, uliosimama juu ya ardhi, uliosimama kwenye anga, uliosimama kwenye anga, uliosimama kwenye ardhi ya dunia. Popote napokwenda, ninajua siwezi kukimbia miungu ya kwetu, siwezi kukimbia mizimu ya kwetu, siwezi kukimbia madhabahu za kwetu, siwezi kukimbia roho za familia, ila kwa damu ya Yesu ninasimama mbele ya malango ya familia yangu usiku wa leo. Kila kifungo, kila uovu kwa damu ya Yesu ukafutike, ukaondolewe. Kila uovu ambao shetani anasimama nao kuzuia uzao wa tumbo langu, kuzuia uzao wa viuno vyangu, kwa damu ya Kristo Yesu, damu ya Yesu inenayo mema ipite na kufuta, ipite na kufuta kila udhalimu, kila kiapo, kila zindiko, kila sadaka iliyosimama kwenye madhabahu ya familia, na iondoe wazee wote katika ulimwengu wa roho waliosimama kama walinzi wa madhabahu hiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Elohim, Elohim, futa uovu, futa makosa, futa e Bwana hatia, ondoa e Bwana, sikia kilio chetu. Familia yetu inapita kwenye magumu, inapita kwenye shida, inapita kwenye umaskini, inapita kwenye unyanyasaji, inapita kwenye uonevu. Elohimu, unasikia maombi, sikia katika kiti chako Bwana, ukajibu Bwana, ukafanye Bwana, ukatende. Nyosha mkono wako, maana imeandikwa, mkono wako si mfupi hata ushindwe kuokoa, mkono wako si mzito hata ushindwe kuponya. Mungu umesema sikio lako sio zito hata ushindwe kusikia maombi tuyaomba usiku wa leo. Mimi na anayenitazama, Bwana okoa, Bwana ponya, Bwana samehe, Bwana safisha, Bwana takasa familia ya mtu anayenitazama kwa jina la Yesu. Ninaleta familia zote za mtu mmoja mmoja. Mungu, naleta familia hii, naleta mtu huyu mmoja mmoja kwenye hii familia kwa jina la Yesu, na apite mbele ya kiti cha rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Sikia maombi yetu Bwana, sikia maombi yetu Bwana, sikia maombi yetu Bwana, sikia maombi yetu Bwana, sikia kilio chetu Elohim. O rabakala mandiria koshalaba lekorezopra antalamanda shekela bakayamanda rakole bakaya. Sintanyamaza wala sintatulia mpaka familia yangu ifunguliwe. Usiku wa leo ni usiku wa familia yangu kufunguliwa, ni siku ya uzao, uzao ukaachiliwe, uzao wa familia yangu ukaachiliwe katika jina la Yesu. Nakataa uzao wa nyoka, nakataa mapando ya Adui in my family, na yule anayenitazama, familia yako haitakuwa na mapoza, haitakuwa na uzao wa nyoka. Hey, in the mighty name of Jesus, kila pando la adui linang'olewa siku ya leo, kila kifungo, kila roho iliyokamata inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaachilia damu yako. Bwana, ninaachilia damu yako. Bwana, ninaachilia damu yako juu ya familia yangu, naachilia kwenye uzao wangu, naachilia kwenye ukoo wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ombi letu la pili tunaloenda kuomba, mwambie Bwana akupe kitu kinachoonekana. Mungu akufanyie kicheko, Mungu akufanyie shangwe. Muda mrefu umekuwa ukisemwa kwenye familia yako kama mwanamke, wanakusema, wanasema wewe ni tasa, wanasema wewe ni mgumba, wanasema unajaza choo. Wengine wanasema kwa sababu wamezaa wanaume tu, wengine wanasema kwa sababu wamezaa wanawake tu. Lakini nataka nikwambie, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Yuko Mungu afutaye machozi, yuko Mungu anyamazishaye maadui, yuko Mungu anayejua kusurprise. Usiku wa leo Mungu anaenda kusurprise maadui zako. Waambie Bwana kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 51 mstari wa 8, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi, mifupa uliyoiponda ikafurahi. E Bwana, ninakuomba sawa sana neno lako, E Yesu Kristo, unifanyie kicheko na kila atakayesikia acheke pamoja nami katika jina la Yesu. Andika, e Bwana Yesu, unifanyie kicheko na kila asikiaye muujiza ulionipa, kila asikiaye mtoto uliyenipa, Bwana akacheke na kufurahi pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama Sara alivyosema, Mungu amenifanyia kicheko na kila asikiaye atacheka pamoja nami. Kama Sara alivyosema, Mungu amenifanyia kicheko na kila sikia atacheka pamoja nami. Kitabu cha Mwanzo 21:6, mwambie Bwana nifanyie kicheko. O rabakala manderebakaya, Mungu wa nguvu zangu, Mungu unayenipigania, Mungu shikae maagano, Mungu unayeliangalia neno lako ukanifanyie kicheko na kila atakayesikia akacheke pamoja nami, maana ni Mungu utendaye, ni Mungu ufanyaye, Mungu ufunguaye. Fungua tumbo langu, fungua kiuno changu, fungua familia yangu Bwana, ifanyie kicheko. Bwana, tupe kicheko, tupe kufurahia uumbaji wako, tupe kufurahia ndoa yetu, tupe kufurahia familia katika jina la Yesu Kristo. Na kila atakayesikia naye afurahi, maana ni Mungu utendaye. Na utakapotupa watoto, e Bwana, tutasema tumewatoa kwako, maana imeandikwa katika mlima wa Bwana itapatikana. Nami nimekimbilia mlima huu, nimesimama kwenye mlima huu, mlima mtakatifu. E Bwana, nipatie haki yangu, haki ya uzao, haki ya uzao, haki ya uzao in my family. Tumbo lililokufa ndani yangu likapokea uzima, likapokea uzima. Ni majira, sikia e tumbo, ni majira ya kupokea Samueli wangu. Rabakala mande rebakaya shekele mande rabakole braanta. Navunja mipaka ya familia, navunja kuta za familia, maneno yaliyowekwa ninayafuta kama ilivyoandikwa katika Isaya 7:7 ya kwamba neno lilosimama halitasimama wala halitakaa. Neno lolote lilosimama in my family limesimamishwa na sadaka, limesimamishwa na wakuu, ninalivunja, nalishusha, naling'oa, nalisambaratisha. Ondoka kwenye familia yangu, toka kwenye mipaka ya familia yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia uzao, achilia uzao, achilia tumbo, achilia uzao kwa jina la Yesu. Ewe roho ya utasa, ewe roho ya mauti in my stomach, kwenye tumbo la uzao, kwenye viuno vyangu, achia kwa jina la Yesu. Pokea moto kwa jina la Yesu. O rabakala mandiriabo shakareba likoremandereba kalabaka shakalamandereba.
Bwana, kama ulivyompa kicheko Sara, na yoyote aliyesikia alicheka. Neno lako linasema Bwana Mungu umenifanyia kicheko, na kila sikia atacheka pamoja nami. Bwana, ninaomba unipe kitu kinachoonekana, nipe Samueli wangu kama Yakobo alivyomng'ang'ania malaika, nami nang'ang'ana kwenye mlima huu, nagonga malango ya mbinguni, mbingu ikasikie sauti zetu usiku wa leo. Maelfu wanaomba Bwana, mbingu ikasikie, mbingu ikaachilie majibu. Kila anga la shaba, anga la chuma juu ya yoyote anayenisikiliza, juu ya yoyote anayeomba usiku wa leo, lipasuke kwa jina la Yesu, lipomoke katika jina la Yesu. Kila roho ngumu, roho ngumu, roho ngumu, wakuna watawala, malaika walioasi, waliokamata hatima hii familia, wanaiachia. Tapika katika jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu. Kila mlichokamata, kila mlichozuia kwa ajili ya huyu mtu ili asizae, kwa ajili ya huyu mwanamke asizae, kwa ajili ya huyu mtoto mliyemfanya akawa kichaa kwenye hii familia, watoto wasiosema, watoto mabubu, watoto wasiotembea. Hey, in the mighty name of Jesus, naachilia moto, Holy Ghost fire, mtoto ainuke, mtoto atembee, mtoto asikie, mtoto aongee kwa jina la Yesu. Mifupa yake ikaimarike, mifupa yake ikaimarike, mifumo ya ufahamu ikakae sawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kikaachie mwanao, kikaachie uzao wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya giza pomoka in the mighty name of Jesus. Rapakalabakalamande shekeramandorobakoya. Popote unaponitazama usinyamaze, endelea kuomba. Leo ni siku yetu, leo ni siku yetu, leo ni siku yetu, siku ya uzao wetu kufunguliwa, siku ya matumbo yetu kufunguliwa, siku ya familia zetu kuwekwa huru katika jina la Yesu. Ombi la tatu, mwambie Bwana akuangalie kwa jicho la huruma, kwa jicho la upendo. Mwambie Bwana, naomba uniangalie kama alivyomwangalia mtumishi wake Hana. Imeandikwa, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Samueli wa kwanza 2:21. Mwambie Bwana, kama ulivyomtazama Hana kwa jicho la huruma, itazame familia yangu, tazama uzao wangu, tazama watoto wangu Bwana, tazama mume wangu, tazama mke wangu, tazama e Bwana familia hii kwa jina la Yesu tunaisogeza. Elohim, Elohim, iangalie kwa jicho la huruma kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote Bwana mimi nilifanya, ninatubia hiyo dhambi, natubia huo uovu, mimi ndio niliyefanya e Bwana. Unapoitazama familia ya Malisa, nitazame mimi. Unapotazama ukoo wa Malisa, nitazame mimi Elohim. Ninasogea mbele ya madhabahu yako sawa sawa na neno lako. Hesarabo shalamande rakalabakola rimanderebakula anta shekerabakula makatalaba. Umetupa damu juu ya madhabahu kufanya upatanisho. Elohim, nasimama kama kuhani wa familia yetu, kuhani wa ukoo wetu. Ninasimama e Bwana, naipatanisha ukoo wangu na wewe Kristo Yesu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila damu za kale, damu za ng'ombe, damu za mbuzi, damu za watu zilizotolewa, zilizotupatanisha na miungu ya kigeni, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu. Damu yako inene mema, kinyume na damu zinavyoongea kinyume na uzao wetu, kinyume na familia. Kila kinachonena mauti kikanyamazishwe, kila kinachonena mapoza kikanyamazishwe, kikang'olewe, kama ilivyoandikwa, kila pando usilolipanda Bwana likang'olewe. My family, tuangalie kwa jicho la huruma Elohim, tuangalie kwa jicho la huruma Elohim, tuangalie kwa jicho la huruma Baba. Rabakalabakolemandereba shekelemandarabaka. Ninaomba e Bwana, kizazi changu kimebarikiwa. Ninatamka e Bwana, kizazi chetu kimebarikiwa. Mtu mmoja sema, kizazi chetu kimebarikiwa, kizazi changu kimebarikiwa. Maana yake watoto wako na wajukuu wako, vitukuu vyako wote wamebarikiwa Usiku wa leo kwa maneno yako nayotamka sahihi, sema kizazi changu kimebarikiwa. Kizazi changu kimebarikiwa. Kizazi changu kimebarikiwa. Imeandikwa katika Zaburi ya 112 mstari wa kwanza na wa pili b. Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Kizazi cha mwenye adili kitabarikiwa. Kizazi cha mwenye adili kitabarikiwa. Kizazi changu kimebarikiwa. Watoto wangu wamebarikiwa. Tumbo langu limebarikiwa katika jina la Yesu. Watoto wetu wamebarikiwa. Ninawaombea afya njema, naombea masomo yao, naombea ukuaji wao. Ombea watoto wako, kizazi chako kimebarikiwa. Rabakalabade shalamanda rozalamanderebakaimando. Kuanzia leo natamka kwenye malango ya ukoo wa Malisa, kwenye malango ya familia ya Malisa, popote ulipotokea, tamka jina la ukoo wako. Natamka kuanzia leo kizazi hichi kimebarikiwa kwa damu ya Yesu. Nagonga muhuri wa damu ya Yesu. Kizazi hichi kimebarikiwa kiafya, kielimu, kimaendeleo, kila eneo, kila sekta, kwenye ufugaji, kwenye kilimo, kwenye eneo lolote. Raba kalamandereba. Kizazi hiki ni cha watu wakuu. Lazima atoke nabii mkuu kwenye hiki kizazi, lazima atoke apostle mkuu kwenye hiki kizazi, atoke rais, atoke mbunge, watoke watu wakuu in my family, in the mighty name of Jesus. Rabakalabado shalamande. Ripa baba baba sakalamanda. Usichoke mwana wa Mungu, we are going to finish. Tunaenda kunaelekea kumaliza. Neema ya Mungu ikawe juu yako, neema ya Mungu ikusaidie kuomba. Rabababababakosha liprado shelemande raka likate saba lamandere bakaya. Sintaachilia, sintazubutu, sintaruhusu familia yangu kuanguka katika mikono ya mtesi, mikono ya adui, mikono ya roho yoyote, kwa jina la Yesu. Mimi ni mlinzi wa familia yangu, mimi ni mlinzi wa ukoo, mimi ni mlinzi wa familia, mimi ni mlinzi wa mtu mmoja mmoja in my family. Kila roho isiyotokana na Kristo inang'olewa usiku wa leo. Roho za ukichaa, roho za kutokusoma, roho za kutokufanikiwa, roho za magonjwa, roho za mauti, vifo vya ghafla, kwa jina la Yesu in my family vinang'olewa, vinaong'olewa na vifuta mene mene tekeli na press juu ya ufalme, juu ya kiti cha adui in my family, kikaanguke usiku wa leo, kipomoke usiku wa leo, king'olewe usiku wa leo. Kila madhabahu ya giza ninaikemea kwa jina la Yesu. Oh brado shalamando, oh karabakalamandere bakoya shakatala mandere bakula rapababababa. Tunaenda kwenye kipengele kingine, tunafuta kila maneno mabaya uliotamkiwa, uliojitamkia. Maneno mengi tuliowahi kuyasema au kuyatamka yanaacha kabisa alama kwenye maisha yetu, yanasimama kama vizuizi, yanasimama kama madhabahu. Maneno uliyowahi kutamka in your family, maneno uliyotamkiwa kwenye familia yako, maneno yaliyosimama kwenye familia yenu kuhusiana na eneo la uzao. Wengine mmeitwa ni watumishi wa Mungu, lakini mnaishia njiani kwa sababu kuna maneno yamesimama kwenye familia yenu, yanazuia utumishi, yanazuia karama, yanazuia wafanyabiashara wakubwa wasiinuke in your family. Leo tunafuta katika jina la Yesu. Futa kila maneno, futa kila maneno, futa maneno ya laana, futa maneno yote yaliyokaa kwenye ardhi unayoishi, yaliyokaa kwenye anga, yaliyokaa kwenye hali ya hewa, yanayowafuatilia. Enyi mizimu, enyi roho mnaonifuatilia usiku na mchana kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa, leo nafuta kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Nafuta kwenye ardhi yetu, nafuta kwenye anga letu, nafuta kwenye miti, nafuta kila mahali, kwenye kona, kwenye kuta, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa, rabakalabakoshalamande. Wengine wametamkiwa watadumu katika ndoa zao. Maneno hayo futa, futa maneno yao, futa maneno yao. Waliosema hautaolewa, futa kwa jina la Yesu. Waliosema hautazaa, futa kwa jina la Yesu. Wengine wametamkiwa watazaa watoto, lakini watoto hawatakuwa na afya, hawataishi kwa jina la Yesu. Maneno yanayoua Watoto wakati wa kujifungua, wakati wa mimba, wakati wa miezi miwili, miezi mmoja, watoto ndani ya miaka 5 shuka chini. Leo natamka uhai, natamka uhai, natamka kuvuka viambaza vya maneno ya mauti, viambaza vya kufeli, viambaza vya kudumaa, viambaza vya mtakiamlo, viambaza kwa jina la Yesu. Hautarithi maneno haya, hayatakukamata maneno kwa jina la Yesu. Nayafuta mbali, nayafuta, nayang'oa. Natuma malaika wa Bwana, malaika wa Bwana aliyepo kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya uzao wetu, kwa jina la Yesu. Kila roho inayofuatilia mtoto, kila roho ya mauti, roho ya aibu, roho ya fedheha, roho ya kufeli, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu. Malaika kamata, malaika kamata zile roho zinazopita kwenye wodi za wamama wanaojifungua usiku wa leo, nazikomesha kwenye mahospitali, iwe njiani, iwe kichakani, iwe popote. Madamu Mungu ameruhusu mtoto azaliwe, adui hautammeza, adui hautamkamata kwa jina la Yesu. Achia watoto hao, achia watoto wetu, achia uzao wetu. Piga makofi, pray. Rabakalaba, shakalamana, rakalaba, roho ya mauti juu ya watoto ninaikemea, ninaipiga, ninaing'oa, ninaiharibu, naiteketeza. Achia watoto, achia uzao, achia, achia mimba za mama, wanawake wanaojifungua, wanawake wa miezi mimba changa, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, miezi sita, miezi saba, miezi nane, miezi tisa. Rapakalabaya, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Watoto wenu hawataliwa, hawataliwa na chango, hawatamezwa na nyoka. Anayewameza atatapika. Usiku wa leo tapika uzao wetu, tapika uzao wetu, tapika uzao wetu, tapika, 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 tapika. Hautachukua watoto kwenye mahospitali popote wanapojifungua mama, napitisha malaika, natuma malaika wa Bwana. Linda watoto wa Tanzania, linda watoto ulimwenguni kwa jina la Yesu. Tunajua huo uzao unakuja na mambo mema. Orapapapapapa rekalamanda shekerabaya sokalibraanta limanderebakaya korazupraanta limandereba. Nasimama katika ofisi ya kitume, natamka watoto kulindwa, natamka uzao kulindwa kwa jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Maneno ya hayatasimama, maneno ya hayatasimama. Oh, asante Yesu. Maneno hayatasimama. Isaya 7:7, Bwana anasema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa, katika jina la Yesu. Kila uzuizi, kila kizuizi, kila kizuizi, kila aina katika eneo la uzao wa tumbo lako, kizuizi chochote, kiwe cha maneno, kiwe cha vijicho. Kuna watu wakiwatazama watu mimba zinaharibika. Kuna watu wana macho ya kichawi, macho ya kichawi yaliyotazama mimba ya watoto wako, mtoto akalemaa. Kora baba baba ya marosa paya, malaika wa Bwana toboe macho, toboe macho, macho ya kichawi yanayokausha mimba, yanayotoa mimba, kwa jina la Yesu. Kila anayetumika kama agent kwenye uzao wangu leo namshusha, leo namshusha, leo namshusha, leo namfyeka, leo namfyeka. Uzao wako kalindwe kwa jina la Yesu. Maadui wa ndani, maadui wa nje, maadui kazini, maadui shuleni, kwa jina la Yesu. Maajenti wanaokaa kwenye shule leo tunawang'oa, ni msako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadui nyumbani kwa jina la Yesu. Rapapapayamande shekerapayamando rikalabakaima makatalapaya, na wapindua na wajia. Jina langu ninaitwa arapa kila ata, ninaitwa Apostle. Ninavunja madhabahu zinazochukua watoto, zinazokula watoto, zinazokula uzao. Hey, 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 hey. Holy Ghost fire, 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 fire, yeah, yeah. In the mighty name of Jesus. Rapapapapapa. Rakalamande. Imeandikwa, imeandikwa katika Yeremia 1:10.
Angalia, nimeweka leo juu ya mataifa, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kila kizuizi kilichokaa kwenye uzao wako usiku wa leo, natamka kama mtume, na king'oa katika jina la Yesu, na king'oa kwa jina la Yesu. Wewe ambao hujapata ujauzito muda mrefu, kila ukipata unatoka, leo ninavunja hiyo spirit, ninaijia kwa jina la Yesu, ninaikamata na ninaihukumu, ninaipiga kwa jina la Yesu. Iachie tumbo lako, tumbo lako likaachiliwe. Wewe mwenye uvimbe kwenye tumbo la uzazi, wewe ambao unasumbuliwa na via vya uzazi, kuanzia leo UTI sugu kauka, kuanzia leo maradhi ya uzazi kauka kwa jina la Yesu. Iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke, kauka katika jina la Yesu. Natamka uhai, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Hiyo nyama iliyokaa kwenye njia ya uzazi naikata, naichomoa kwa jina la Yesu. Kila uvimbe ninaukamata na uchomoa kwa jina la Yesu. Naona malaika anafanya operation kwenye matumbo ya uzazi wa mama. Kuanzia leo, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima in Jesus name. Parabaro shalamande rapabababa shekeramando. Kuanzia leo, roho yoyote inayovuruga mfumo wa uzazi wako inakuachia katika jina la Yesu, imekuachia katika jina la Yesu. Kama unapitia changamoto yote ya uzazi, chukua maji. Nilisema watu wachukue maji, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, chukua maji mahali popote. Kama umeshachukua maji, niambie Apostle, tayari tayari, iwe ni kwenye kikombe, iwe ni kwenye chupa, chukua maji kwa imani. Para zubradosh. Naenda kumaliza, naenda kumaliza, bado dakika 5. Hizi dakika 5 nataka nizitumie vizuri kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Mungu anaenda kukufungua kwa namna isiyokuwa kawaida, na utakuja umepakata Samueli wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba kwa ajili ya wote waliochukua maji kama kitendo cha imani. Ninaombea maji haya, ninabadilisha e Bwana kutoka matumizi ya kibinadamu, ninayaambatanisha katika mto wa maji ya uzima ulio hai, kama ulivyoandika katika kitabu cha Ufunuo kwamba mti ule majani yake ni kuyaponya mataifa, na utakuwa unatoa matunda kila mwezi. E Bwana, ninaomba kwa neema yako watu walioshika maji, Mungu wa mbinguni, matatizo yote kwa mamlaka ulionipa, tatizo lolote la uzazi nalikomesha, nalikomesha. Wengine wanapokunywa watapike kila mahirizi, kila kulogwa, kila nguvu za giza, iwe ni nyoka, iwe ni vyura, iwe ni mdudu yoyote aliyetumika, chakula chochote kilichokaa muda mrefu, miaka na miaka, iwe ni nyama, iwe ni chochote, kichomoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninachukua ufunguo na nafungua uzao wako, nafungua uzao wako, nafungua uzao wako in Jesus mighty name. Ninaombea watoto, Mungu ape afya, Mungu ape kibali, Mungu aponye mtoto yote anayeteseka na ugonjwa wote, kwa jina la Yesu ninatamka akafunguliwe, natamka akafunguliwe, natamka akawe huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mwana wa Mungu, ninaamini umebarikiwa mahali popote ambapo uko ukinitazama. Jina langu ni Apostle Emmanuel Malisa.